Talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
1 2 3 8 9, wherever you are.
RJ the DJ Peter Has BILLION, of course ndiye anayekuletea kuhusiana na yeye pamoja na BARACKA DA PRINCE. Achana na kile ambacho kiliongelewa hapo nyuma, labda ni kwa flashback kwa kile ambacho kilitokea siku kadhaa zilizopita, ni kwamba BARACKA DA PRINCE aliweza kuingia kwenye ugomvi mkubwa kati yake yeye pamoja na RJ the DJ Romy Jons kutokea WCB, moja kati ya ma DJ wakubwa zaidi ambao wanatambulika hapa kwetu Tanzania. Kikubwa zaidi ambacho kilijitokeza siku ile ilikuwa iko hivi.
1 2 3 8 9, wherever you are.
RJ the DJ aliweza kuingia katika bifu na BARACKA DA PRINCE baada ya kuweza kumtongoza demu wake BARACKA DA PRINCE, inaweza nikasema hivyo kwa kifupi. Na Najma akawa mtu wa kwanza kumtumia BARACKA DA PRINCE baada ya conversation ambazo walikuwa wanazifanya kati yeye na RDJ. Na kikubwa zaidi ambacho kiliweza kujitokeza pale sasa ni kwamba RJ the DJ alikuwa anamtongoza na kumponda sana BARACKA DA PRINCE kuhusiana na kutoweza kumweka katika position nzuri mke wake ama mchumba wake BARACKA DA PRINCE, na akawa anahitaji kutake over kwenye ile sehemu ili mradi tu aweze kumfanyia vitu ambavyo ye mwenyewe Naj anaweza karudi kwenye game na kupasua au kutusua zaidi, akawa moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi.
1 2 3 8 9, wherever you are.
Ikawa imeanzia hapo, ugomvi aisee ulikuwa ni mkubwa kinoma noma, na moja kati ya sababu ambazo zilisababisha ule ugomvi uweze kushamiri ni pale ambapo Romy Jons alikuwa anajibu vibaya BARACKA DA PRINCE.
1 2 3 8 9, wherever you are.
Sasa kitu ambacho kimejitokeza leo ni kwamba kwenye video ya BARACKA DA PRINCE, ya RJ the DJ amemshirikisha BARACKA DA PRINCE, na cha kushangaza zaidi imekuwa ni video ya ajabu aisee, video moja nzuri kuliko kawaida, kwa sababu katika video nzima mmiliki wa nyimbo hajaweza kuimba, ila alikuwa anafanya back vocal tu, ile kupapasa midomo bila kuongea kitu chochote. Ndio kitu ambacho kimenifanya bila Has BILLION niweze kuona kama ni moja kati ya creativity ambazo I say Bongo hatujawahi kufanyaga sana.
1 2 3 8 9, wherever you are.
Umeona? Na kizuri zaidi ambacho nataka nikufahamishe pia ni kwamba katika hiyo nyimbo bwana, producer ambaye ameifanya hiyo ni Director Kenny. Director Kenny amekuwa ni moja kati ya maproducer ambao ni maproducer wazuri maarufu ambao wanakuja kwa kasi katika swala la director hapa Tanzania. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba ni moja kati ya madirector ambao wakikufanyia video wanafanya kwenye chumba ambacho naweza nikasema kimoja tu, kwa sababu hamnaga location ya vitu ambavyo vina move move nje ya hapo, lakini video hey, inakuwa ni nzuri sana, huwezi ukalalamika kwa chochote kile kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akienda.
1 2 3 8 9, wherever you are.
Mara nyingi production yake inajulikana kama Zoom Records ambayo imeweza kushuti video kali kuwa Tanzania. Moja kati ya hizo video ni video ya Sikomi ya Diamond Platnumz, video ya Harmonize na video zingine ambazo zinakuja zaidi na ambazo zimeshatoka ambazo huenda umekutana nazo mtaani kwetu. Je, swali linapokuja ni pale ambapo Watanzania wengi wameweza kuniface Beat Hers Billion kupitia comment ambazo niliweza kuzisoma wakati uliopita, na hasa hasa baada ya kuposti baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii wakasema ile ni kiki tu.
1 2 3 8 9, wherever you are.
Na kweli watu wamekuja kushangaa baada ya kuona video ambayo imetoka kwa pamoja, wakasema ile huenda ni kiki. Swali linapokuja ni kwamba je, unafikiri kiki ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaboost wasanii wa Tanzania katika industry yao ya muziki ama industry zao zingine ambazo wamekuwa wakizifanya?
1 2 3 8 9, wherever you are.
Basi comment nami Has Video ni kuanzia hapa hapa kwetu HBTV, moja kati ya channel ambazo tunategemea kuona inafanya vizuri na kukuinform kila ambacho itakuwa kinatokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
1 2 3 8 9, wherever you are.
Bwana, stay tuned.
1 2 3 8 9, wherever you are.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.